Malengo ya Dar es Salaam Young Africans msimu unapoanza ni ubingwa. Casimiro ana skills nzuri, ni dogo ambaye tumemuona kwenye mashindano ya Muungano kaonesha kiwango kizuri sana. Mchezaji, uzuri wa mchezaji hadi kusajiliwa ni consistency yake nzuri ndani ya klabu aliyokuwa nayo. Lakini ukimwangalia Chikola alikuwa na mwendelezo mzuri sana ndani ya Tabora United. Achia goli ambalo siku ile ameonyesha performance nzuri, lakini alikuwa ana mwendelezo mzuri.
SAM Simba, nataka karata yako uitupe, maana mashabiki wengi wa Young Africans, Simba pamoja na vilabu vingine wameanza kutupa karata zao katika hao makocha wanne wa vilabu hivi ambao vimeshika nafasi za juu. Nani atakuwa wa kwanza kuondoka kwenye ligi hii?
Siwezi kuwa mtabiri. Siwezi kuwa mimi kama shehe haya mambo mimi huwa sipendi kuongea hivyo. Inategemeana. Huwezi kumhukumu kocha ambaye bado hajafanya kazi yoyote kwenye klabu. Hayo itakuwa wewe unamkosea heshima, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans, Singida, Azam walifanya vitu kwa umakini mpaka kuweza kumchukua Ibenge na Yanga kumchukua huyu kocha, na hata Singida kufanya hivyo hawajakurupuka, walimfanyia analysis kubwa na mwisho wa siku wameweza wametoa pesa zao nyingi, dollars kibao, kuweza kumleta ukocha. Walikuwa sio kwamba hawana akili. Either inawezekana kocha akaja akashindwa kufeli, akafeli au labda akaja akawini, kwa sababu leo hii kocha kaja hapa mpya akifungwa mechi tatu mfululizo au akitoa sare mbili ya tatu kafungwa, mimi naamini atakuwa hana bahati, kwa sababu malengo ya Dar es Salaam Young Africans msimu unapoanza ni ubingwa. Simba msimu unapoanza malengo yao ni ubingwa, si ndivyo? Issue labda kama Singida wao wanapigia hatua ya kuingia top 4, mimi naamini, na Azam, kwa sababu bado hivi vilabu viwili vina quality kubwa sana wachezaji, lakini tumeona kama hawana malengo makubwa kama waliokuwa nao vilabu vya Kariakoo. Kwamba Azam hata akifeli kwenye kuchukua ubingwa utakusikia kupo kimya. Singida akikosa ubingwa utasikia kupo kimya. Lakini mtu akikosa ubingwa hapa Kariakoo, baba, utakosa usingizi, utakosa raha, amani itakutoka. Kwa hiyo yote kwa yote mimi siwezi kuwa mtabiri. Kikubwa tuangalie msimu unapoanza ni nani atakuwa bora katika pitch na kuhakikisha yale ambayo aliyafanya kwenye pre-season yanakwenda kumlipa kwenye mechi za ushindani.
Sajili mpya Young Africans Offen Chikola, lakini watu wengi wanasema kwamba Young Africans ameshindwa kufanya scouting nzuri kwa mchezaji huyo, kwa maana alivyowafunga kwenye ile mechi ya Azam Complex, hapo ndipo walimuona ni mchezaji mzuri kwa kuwafunga goli lile zuri kweli kweli. Wewe unaamini kupitia hivyo?
Mchezaji, uzuri wa mchezaji hadi kusajiliwa ni consistency yake nzuri ndani ya klabu aliyokuwa nayo. Lakini ukimwangalia Chikola alikuwa na mwendelezo mzuri sana ndani ya Tabora United. Achia goli ambalo siku ile ameonyesha performance nzuri, lakini alikuwa ana mwendelezo mzuri. Sasa mtu anaposema kwamba usajili wake ni mbovu, mimi sidhani, kwa sababu mlolongo huu wa wachezaji kumfunga mpinzani ndio kusajiliwa ndio uliokuwepo kwenye vilabu vya Simba na Yanga, si ndivyo? Tumemuona kuna mtu alikuwa anaitwa Balimi Busungu, alikuwa ni mchezaji wa Mgambo zamani kipindi hicho, sijui kama ulikuwa unakumbuka. Aliwaweka Dar es Salaam Young Africans. Simba aliingia kwenye mbio ya kumsajili Balimi Busungu na Yanga pia, lakini Yanga mzigo ulikuwa mzuri wakaweza kumchukua, lakini akawa anafanya vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa namba 9 mzuri na ni kweli alikuwa anaipa Dar es Salaam Young Africans matokeo. Kwa hiyo ukiniambia mimi Chikola kwamba eti kwa sababu ya hapana, uwezo wake Chikola ni mzuri, ni mchezaji ambaye anapenda sana kuplace upande wa mpinzani. Hata ukiangalia ile mechi siku ile alikuwa akipata mpira yeye alikuwa anapenda sana kuliangalia lango kwenda kujaribu kwa place wapinzani na hadi akapata goli zuri. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans kwa mzawa wamepata mchezaji mzuri sana. Na mimi nashangaa ni kwa nini haitwi timu ya taifa. Ni mchezaji mzuri ambaye anakuofa kila kitu. Weakness ya yule tu Chikola ni uwezo wake tu kuja kurudi kukuta kuja kumsaidia namba 2 endapo timu wanafanyiwa attack. Yeye kurudi kuja kusaidia. Kuja kusaidia na kuweza kupanda, kurudi na kupanda. Hicho kitu Chikola hana. Lakini ukimwangalia ni mchezaji mzuri ambaye mimi naamini kwa mchezaji mzawa ataenda kuleta challenge kubwa sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naamini kama SAM Simba, Yanga Didani pale ni mchezaji mzuri, kikubwa ni Chikola mwenyewe Ajue amekuja, maisha aliyokuwa anaishi Tabora United ni tofauti ambayo anakuja kuishi Dar es Salaam Young Africans. Klabu ya Tabora United ni tofauti malengo yake na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wana malengo makubwa, wana plani kubwa tofauti na kule alikokuwa. Atambue ameingia kwenye klabu kubwa, asitegemee alichokuwa anakifanya kule atakuja kukifanya hapa. Ishu kubwa, aongeze juhudi zaidi ya pale mara 10 ya kile alichokuwa anakifanya Tabora United. Yuko kwenye timu kubwa yenye mafansi ambao wana kelele, wanahitaji matokeo. Hawahitaji uzuri wa kudribble, sijui kutoa pasi, kudandia mpira. Huwa hawahitaji vitu kama hivyo. Wanahitaji timu iweze kupata matokeo na wewe mchezaji ujitume. Kwa hiyo asije akahisi kwamba ameingia sehemu mbona watu wanampigia kelele. Kikubwa aongeze juhudi, afahamu Dar es Salaam Young Africans mahitaji yake ni makubwa. Tabora United ni timu yenye daraja la kati. Wao malengo yao ni kubaki daraja, ni kubaki ligi. Yanga wao wanahitaji kuwa mabingwa, machampion kwenye kila mashindano. Kwa hiyo mimi naamini Chikola ameshaiangalia status ya Yanga. Yanga ni klabu ya namna gani? Yanga inahitaji nini? Kikubwa aoneshe ushirikiano wa wachezaji wenzake, awe na nidhamu, amsikilize mwalimu kitu gani ambacho anamuofa kwake, aende akakifanya uwanjani. Mimi naamini chochote kwenye mpira kinawezekana.
Tumalizie na sajili ya mwisho ambayo ishatangazwa na Young Africans kutokea pale visiwani Zanzibar, Abdul Nasir Mohamed, kule wanamuita Karabaka. Nini ambacho umekiona kwa huyu kijana na nini ambacho ataisaidia Young Africans?
Mimi yule namuita Casemiro. Ana skills nzuri, ni dogo ambaye tumemuona kwenye mashindano ya Muungano, kaonesha kiwango kizuri sana. Na wachezaji wa Zanzibar wengi tulikuwa hatumjui kama Ibrahim Bacca, kama huyu anaweza kaja kufanya vitu vizuri. Mudathir Yahaya, Faisal Salum, si ndivyo? Kuna baadhi ya wachezaji wengi wa Zanzibar wamepita hapo, wamefanya vitu vizuri sana, kwa sababu mpira wa Zanzibar ni mpira laini ambao mchezaji anakuwa ana uwezo wa kumiliki mpira na kufanya attempt kwenye maeneo sahihi. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini bado ni mchezaji mdogo sana. Kikubwa aje Dar es Salaam Young Africans, aje ajifundishe. Hata leo na kesho akiachwa au akibahatika kuondoka na Yanga kwa kile kitu ambacho atakuwa amekiofa, basi ajue, aseme tu kwamba alhamdulillah, ninashukuru, kwa sababu ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuna watu wana maufundi kweli kweli, na ile namba alokuja kuna watu wana maufundi kweli kweli. Kwa hiyo asije na pressure kwamba mimi nahitaji kuja kufanya vitu vizuri kwa wakati mdogo. Hapana, aje ajifundishe, achukue kile kitu ambacho yeye anaona wakubwa zake wanakifanya. Asiwe na haraka na maisha kwamba leo anahitaji mimi leo nitoke Yanga basi niende kwenye timu nyingine. Hapana, mpira uendi hivyo. Mpira ni process, mpira ni hatua. Aje waangalie wakina Mudathiri nini wanakifanya, si ndivyo? Aje wakinaangalia wakina Balla Conte wanafanya nini, ajaribu kwa gain taratibu taratibu. Mimi naamini ni kijana mzuri, atakuwa hazina ya taifa miaka ijayo.
Shukrani sana Sam Simba.
Asante sana brother, asante sana.